DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema, lakini kwanza ni muktasari wake. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres asema shambulizi dhidi ya Rafah ni pigo kwa utoaji wa misaada ya kibinadamu. Waziri mkuu wa Palestina Mohamed Shtayyeh atangaza kujiuzulu. Na Ukraini asema kucheleweshwa kwa msaada wa kijeshi kunasababisha vifo vya wanajeshi wake. Habari kamili. Geneva. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametahadharisha kuwa operesheni kubwa ya kijeshi ya Israel kwenye mji wa kusini wa Rafah katika ukanda wa Gaza itaathiri vibaya shughuli za kutoa misaada katika eneo hilo ambalo linakabiliwa na uhaba mkubwa wa misaada ya kibinadamu. Akilihutubia Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa mjini Geneva, kumradhi, Guterres amesema kuwa mji huo wa Rafah unaopakana na Misri, ambapo zaidi ya Wapalestina milioni 1.4 wamekimbilia hifadhi, ndio msingi wa operesheni ya misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Matamshi yake yanakuja baada ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu hapo jana kusisitiza kwamba nchi yake ina nia ya kuivamia Rafah katika jitihada zake za kutafuta ushindi kamili dhidi ya kundi la wanamgambo la Hamas. Jerusalem. Waziri mkuu wa Palestina Mohamed Shtayyeh ametangaza kujiuzulu. Shtayyeh amesema serikali yake inajiuzulu katika hatua ambayo huenda ikafungua njia ya mageuzi yanayoungwa mkono na Marekani katika mamlaka hiyo ya Palestina. Lakini hata baada ya kujiuzulu kwa Shtayyeh, bado rais wa nchi hiyo Mahmoud Abbas lazima aamue kama atakubali uamuzi huo. Hatua hiyo inaashiria nia ya uongozi huo wa Palestina unaoungwa mkono na nchi za Magharibi kukubali mabadiliko ambayo yanaweza kuleta mageuzi yanayoonekana kuwa muhimu katika kufufua mamlaka ya Palestina. Marekani inataka mamlaka iliyofanyiwa mageuzi ya Palestina kuitawala Gaza mara tu baada ya kumalizika kwa vita, lakini bado kuna vikwazo vingi katika kutimiza maono hayo. Kiev. Waziri wa ulinzi wa Ukraine Rustem Umerov amesema nusu ya msaada wote wa kijeshi ulioahidiwa na mataifa magharibi haukuwakilishwa kwa wakati, jambo linalotatiza mipango ya kijeshi nchini humo na hatimaye kusababisha vifo vya wanajeshi wake katika vita vyake na Urusi. Akizungumza jana wakati wa kongamano la Ukraine la mwaka 2024 mjini Kiev, Umerov amesema kuwa kila hatua ya kucheleweshwa kwa msaada huo inamaanisha vikosi vya Ukraine vinapoteza wanajeshi wake, huku akisisitiza kuwa uwezo mkubwa wa jeshi la Urusi. Umerov ameongeza kuwa wanapotazama uchumi wa adui wao unafikia takriban dola trilioni 2 na kwamba wanatumia hadi asilimia 15 ya pesa za bajeti rasmi na isiyo rasmi kwa ajili ya vita. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye pia alihutubia umati uliohudhuria hafla hiyo, amesema wanajeshi 31,000 wa nchi hiyo wameuawa tangu Urusi kufanya uvamizi kamili nchini humo mnamo Februari 24 mwaka 2022. Hii ni mara ya kwanza kwa rais huyo kuthibitisha idadi ya wanajeshi waliokufa. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Sanaa. Waasi wa Houthi wa Yemen wanaoungwa mkono na Iran wameripoti kifo cha kwanza cha raia katika mashambulizi ya anga ya Marekani na Uingereza baada ya duru ya hivi karibuni zaidi ya uvamizi wa pamoja mwishoni mwa wiki. Shirika rasmi la habari la waasi hao wa Houthi Saba limenukuu taarifa ya wizara ya afya inayoendeshwa na waasi hao na kuripoti kuhusu kifo hicho jana jioni kilichotokea katika wilaya ya Makbana jimboni Taiz, siku moja tu baada ya vikosi vya Marekani na Uingereza kusema vimelenga shabaha 18 kote nchini humo. Mashambulizi hayo ya Marekani na Uingereza yanajibu mashambulizi ya droni na makombora ya waasi hao wa Houthi dhidi ya meli zinazosafiri kupitia bahari ya Shamu tangu mwezi Novemba, ambayo kulingana na waasi hao ni ishara mshikamano na Wapalestina katika vita vya Gaza. Nairobi. Shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEA linafanya mkutano leo jijini Nairobi nchini Kenya kujadili jinsi mataifa yanavyoweza kushirikiana ili kukabiliana na migogoro ya mazingira kama vile mabadiliko ya tabia nchi, uchafuzi wa mazingira na kupotea kwa viumbe hai.
Kabla ya mkutano huo, mkuu wa mpango wa kimataifa wa mazingira UNEP Inger Andersen ameliambia shirika la habari la AP kwamba hakuna binadamu yeyote anayeishi peke yake na kwamba kila mtu anaishi katika sayari ya dunia na kushirikishwa kwa pamoja kwa njia moja ama nyingine, huku akiongeza kuwa njia pekee ya kutatua baadhi ya matatizo hayo ni kwa mazungumzo ya pamoja. Mkutano huo mjini Nairobi ni kikao cha sita cha Baraza la Mazingira la Umoja wa Mataifa na nchi wanachama, mashirika ya kiraia, wanasayansi na sekta binafsi pia zinahudhuria. Katika mkutano huo, nchi wanachama hujadili rasimu za maazimio kuhusu maswala mbalimbali ambayo baraza hilo hupitisha baada ya makubaliano. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.